Naam, ndivyo hali ilivyo nchini Tanzania. Lakini tukirejea hapa nchini Kenya, serikali inaandaa maonyesho ya 25 ya biashara ndogo ndogo na za kadri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia siku ya Ijumaa, ambapo zaidi ya waonyeshaji 3,000 watashiriki kwenye maonyesho hayo ya awamu ya 25. Akizungumza na wanahabari katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, waziri wa vyama vya ushirika na biashara Wycliffe Oparanya alisema kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inaendana na maadhimisho ya miaka 25 ya mtangamano wa jumuiya ya EAC na kueleza ubunifu na vilevile minyororo ya thamani ya kikanda kwa ushindani wa biashara ndogo na za wastani katika kuelekea na kuweza kuwafikia maendeleo endelevu. Waziri Oparanya ameshinikiza ubunifu wa mashirika ya umma ya Afrika Mashariki huku akisisitiza dhamira ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi chini ya mfumo wa mkataba wa soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki na itifaki ya EAC.
25th edition will bring together more than 3,000 exhibitors drawn from across the region, all showcasing products and services that represent East Africa's diversity, cultural expression, and innovation. The EAC MSME Trade Fair has evolved into the region's largest and most influential marketplace for innovators, artisans, and entrepreneurs, driving integration, enterprise, and shared prosperity across the 8 partner states. The 25th edition will also serve as a call to action for partner states to accelerate the implementation of Joint East Africa Market Protocol, which enables our entrepreneurs to operate freely across borders, serving a unified market of over 300 million consumers.
Afisi